Tunachoangalia tu ni falme za dunia zigeuke ziwe falme za mwana kondoo. Tunachoangalia ni Tanzania igeuke iwe falme ya mwana kondoo, na hatutanyamaza kimya. Mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, mpaka tusikie watu wanasema kila mtaa majeshi majeshi, wizarani majeshi majeshi, bungeni majeshi majeshi, Ikulu majeshi majeshi.
Hebu inua mikono juu kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Leo ninashusha kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza, kila wachawi na waganga walioinuka juu ya maisha yangu, juu ya baraka zangu, juu ya vitu vyangu, kila kilichoinuka cha kishetani, kila kilichoinuka cha kichawi, kila kilichoinuka kisichofaa, leo na kishusha kwa damu ya Yesu, na kushusha ewe mchawi uliyeinuka, ewe mganga uliyeinuka, ewe mamlaka za giza zilizoinuka kwa ubaya, kwa mamlaka zote za kuzimu zilizoinuka kinyume na mimi, leo nazishusha. Sema shuka kwa jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa damu ya mwana kondoo. Naomba ukae. Tunaendelea kuvishusha vilivyoinuka juu ya maisha yetu. Amen. Tumepitia maandiko kadha wa kadha, tukajifunza ya kwamba kuna vitu au kuna watu au kuna mambo yanaweza yakainuka juu ya maisha yako, na yanapoinuka yanainuka ili yakuzuie, yanainuka ili yakupinge, yanainuka ili yafunge maisha yako, ushindwe kwenda, ushindwe kupata, ushindwe kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba haupati, haufanikiwi, haushindi, sio kwa sababu hutakiwi kushinda, ila kuna vilivyoinuka. Amen. Siku ya Jumatatu tukaanza kupiga hatua, nikaanza kuonyesha kwamba viko vinaweza kuinuka kutokea ndani ya mtu, kutokea kwenye maisha ya mtu, kutokea kwenye moyo wa mtu, kutokea kwenye nafsi ya mtu, au kutokea kwenye ndani kwake mle, kwenye moyo ama kwenye nafsi au ndani. Vitu vinaweza vikainuka ili kukuzuia, ili kukupinga, ili kukufunga usiweze kupiga hatua. Nikakuonyesha jinsi ya kuvipiga, jinsi ya kuvipasua na jinsi ya kutoka kwenye vitu vilivyoinuka ndani. Nilisema ya kwamba mwanadamu anaongozwa na vitu vinavyotokea ndani ya moyo wake au ndani ya nafsi yake au ndani kwake. Na ndio maana iko msukumo au kuna msukumo unaanzia ndani. Msukumo ule ukiwa wa kichawi, ukiwa wa kuzini, ukiwa unaongozwa na mamlaka za giza, ukiwa unaongozwa na wakuu wa giza, unajikuta ya kwamba unafanya usichotaka kufanya, na huwezi kusema hapana, huwezi kusema sitaki. Kwa nini? Unakuta kuna msukumo au kuna kitu kinanilazimisha au kuna kitu kinanifanya niyafanye haya. Na ndio maana utaona kwenye ile Warumi sura ya 7 utamwona mtumishi wa Mungu Paulo anasema yale niyatakayo kuyafanya siyafanyi, yale ila yale nisiyopenda kuyafanya ndiyo ninayoyafanya. Kwa nini yale nisiyopenda kuyafanya? Ni kwa sababu ya ule msukumo wa ndani. Amen. Sasa leo nataka tupige hatua nyingine uweze kuona. Nataka nikuonyeshe kwamba kabla hujashinda au ushindi ukikaribia, lazima shetani ajiinue. Mwambie jirani, ushindi ukikaribia lazima shetani ajiinue. Au pakikaribia kupambazuka, lazima giza liongezeke. Yaani unapokaribia kupata, ndipo mahala ambapo shetani huwa anajiinua sana. Ndipo mahala ambapo shetani hupambana kumkamata mtu, kumzuia mtu, kumfunga.
Ndio maana ukiona shetani ameinuka, ujue ushindi umekaribia. Narudia tena, ukiona shetani au ukiona mambo, ukiona vita, ukiona mapambano, ukiona kuna vitu vinakusukuma, kuna vitu vimetokea ghafla, vinapambana na wewe, vinashindana na wewe, elewa ya kwamba ushindi umekaribia. Kwa nini? Shetani aonapo ushindi huwa anaongeza mapambano. Na ndio maana ukiona kuna vitu vinainuka, elewa ya kwamba kuna jambo limekaribia kutokea. Na jambo linapokaribia kutokea, shetani hujiinua ili ukate tamaa, ili uvunjike moyo, ili ufike mahala uache. Na ndio maana utaona kwenye ile kitabu cha Kutoka, ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Kutoka ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Ukielewa Kutoka, elewa ya kwamba ni kitabu ambacho sasa kinaandikwa karibia wana wa Israeli wanatoka Misri. Maana yake sasa karibia Musa anazaliwa, karibia wakati wao wa kukaa pale Misri umeshaisha, ni wakati wa kutoka na kwenda kwenye baraka zao. Sasa wakati huo ulipokaribia, utaona Biblia inasema akainuka mfalme mwingine asiyemjua Mungu, asiyemjua Yusufu. Utaona hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka na ule mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya akatawala Misri asiyemjua Yusufu. Unaona, wanakaribia kupata, wanakaribia kutoka, wanakaribia kufanikiwa, wanakaribia kushinda, wanakaribia kwenye uhuru wao, kwenye baraka zao, anainuka. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho iko sana ya kwamba unapokaribia kupata, unapokaribia kufanikiwa, jambo lako linapokaribia kuja, muujiza wako unapokaribia kuja, Samueli wako anapokaribia kuja, kile ulichokisubiri kwa muda mrefu kinapokaribia, na ugumu unaanza, na mapambano yanaanza, na vita vinaanza. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu kabla hajapata yuko vizuri, anaomba vizuri, anakazana, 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 ghafla unaanza kuona spidi inapungua. Kinachopunguza spidi sio yeye, vita imeongezeka, mapambano yameongezeka, kwa sababu shetani anaweza akaliona jambo lako kabla. Shetani anaweza akauona muujiza wako kabla. Shetani anaweza akauona ushindi wako kabla haujafika kwako. Na ndio maana utamwona Balaam kwenye kitabu cha Hesabu akasema, ninamuona ila si karibu, namtazama ila si leo. Akasema nyota itachipuka kutoka katika Israeli. Anaona kitu cha miaka zaidi ya 2000 ijayo, lakini anaweza kaona. Kwa hiyo yako macho ya kichawi, yako masikio ya kichawi, ziko pua za kichawi, ziko hisia za kichawi, zinaweza zikavuta, zikaiona kesho yako, zikaiona baraka zako, zikaona mafanikio yako, na zikiona zinaanza kujiinua ili kupinga. Leo tuyatoboe yale macho ya kichawi yanayeona muujiza kabla hujafika. Wanaanza kuona au wanaanza kusikia au wanasikia, wanahisi harufu au kuna hisia fulani au kuna mtu fulani ametenga vitu vyake, anajua ukikaribia kupata ili azuie. Leo tuharibu huo uwezo wao kwa jina la Yesu. Elewa, huu ni ukweli usiobishaniwa. Kama kwenye maisha yako kuna kitu kimejiinua, elewa kuna muujiza jirani, kuna baraka mahali, kuna kitu kipo karibu na wewe. Ni ama muujiza wako uko nao, ni ama muujiza wako uko karibu, ni ama bado dakika chache au sekunde chache au muda mfupi ushindi wako utokee. Sasa ule ushindi unapokaribia, ndio anaongeza vita, ndio anaongeza mapambano, ndio anaongeza shida, magumu yanaongezeka mara mbili zaidi. Na ndio maana utaona Farao alipoona bado Musa anasogea, akaongeza mateso. Utaona kwenye ile Kutoka ile sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9.
Kutoka ile sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9. Na siku ile ile Farao akaamuru wasimamizi wa watu. Kumbuka anaposema siku ile ile, angalia hapo juu, Musa ameingia Misri. Mwambie mwenzako, Musa ameingia Misri. Na Musa ameshaonana na Farao. Wana wa Israeli hawajui, lakini Musa ameshaingia Misri na Musa ameshakutana na Farao, wameshaanza kujadiliana ya kwamba waachie wana wa Israeli waende, maana Mungu amenituma. Anasema siku ile ile alipopewa taarifa, Musa alipoingia, Musa alipoanza majadiliano, siku ile ile Farao akaamuru wasimamizi wa watu na manyapara wao akisema, wasiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama walivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakiifanya, lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakiifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hawa. Kwa hiyo ni wavivu hawa, kwa hiyo wanawapiga. Nirudie tena kusoma, ni wavivu hawa. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende tukamtolee Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, wataabike, wala wasiangalie maneno ya uongo. Unaona, wape watu hao mzigo zaidi, wateseke zaidi, magumu yaongezeke, vita iongezeke, mapambano yaongezeke, ili wafike mahala wakate tamaa, wafike mahala waache, wafike mahala waone haiwezekani. Na ndio maana elewa hivi, unapotaka kutoka, unapotaka kufanikiwa, unapotaka kushinda kwenye maisha yako ya kila siku, kuna vitu vinainuka. Amen. Angalia, utaona pia kwenye maisha ya Daudi mwana wa Yese. Daudi alikuwa anaendaga jeshini mara nyingi, lakini mara zote alipokuwa anaenda kuwaona ndugu zake, wakati wote alipokuwa anaenda kumpigia gitaa mtumishi wa Mungu Sauli, alikuwa yule mtu wa Gati, Goliati, hajainuka. Ila Daudi anapakwa mafuta kuwa mfalme, Goliati anainuka. Ni kwa nini anainuka? Anajua kwamba anainuka kwa sababu Daudi naye anatakiwa kupanda, Daudi naye anatakiwa kupiga hatua, Daudi naye anatakiwa kufanikiwa. Na ndio maana uone kwamba lile jambo lako linapokaribia, ule muujiza wako unapokaribia, ule ushindi wako unapokaribia, ndipo wanapoinuka. Shetani hawezi kuinuka kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Hawezi kuinuka akiwa hana kitu. Kama kuna mtu ambaye afanyagi kazi ya hasara ni shetani. Shetani ukimwona mahala, ukiona vita mahala, ukiona vurugu mahala, lazima ujue kuna kitu. Amen. Majeshi, majeshi. Tujifunze kwa mifano tu rahisi ya nchi zetu, nchi za Afrika. Ushawahi kusikia Kongo imekuwa na amani? Kongo inakuwa na amani? Kwa nini haina amani? Kuna dhahabu. Umeelewa eh? Kuna nini? Kuna dhahabu. Umeelewa? Somalia inakuwa na amani? Hainaga amani. Kuna mafuta. Kwa hiyo umeelewa kwamba ukiona mahala kuna vita, ukiona mahala kuna mapambano, kuna kitu cha thamani kiko pale, kinapiganiwa, kinapambaniwa, kinashindaniwa. Unapoona wanainuka kwenye maisha yako, hawainuki kwa sababu wewe una makosa, kwa sababu wewe una shida. Kuna kitu wanaona, kuna kitu kinakuja, kuna kitu wamekisikia, kuna harufu wameisikia, au kuna jambo wameliona, wanataka kulizuia. Leo kila aliyekuja ili kuzuia, kila aliyekuja ili kupinga, kila aliyekuja ili afunge usipate, afunge usifanikiwe, afunge usipenye, leo tumshushe chini kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba ina maana yeye ameona, wewe hujaona. Majeshi, majeshi. Kwa sababu wewe hujaona, unakata tamaa, unavunjika.
Unaona haiwezekani. Nisikilize, ugumu ukiongezeka umefika karibu. Shida zikiongezeka pamekucha. Ukiona matatizo yameanza kuja mtiririko, yameanza kuongezeka, vurugu zinaongezeka, maadui wanaongezeka, vita vinakuwa vikali zaidi. Kwa kadri vita vinavyokuwa vikali, ndio kwa kadri unakaribia mwisho. Kwa kadri vita vinavyopoa, ndivyo kwa kadri bado mechi mbichi. Na ndio uone hivi, Biblia inaonyesha ya kwamba maisha yetu sisi, kubarikiwa kwetu sisi kunaanza katikati ya mapambano. Amen. Na ndio maana utamwona Yusufu, utamwona Musa, utawaona Yakobo, utawaona watu wote waliofanikiwa. Kila anapokaribia, kila muujiza unapokaribia, kila ushindi unapokaribia, kila jambo lake jema linapokaribia, ndio vita inaongezeka. Samueli alipokaribia kuja, Penina aliinuka. Penina alikuwa mkali, Penina alivuruga, Penina aliharibu. Lakini Penina amekuja ili kuharibu, akijua ya kwamba akitokea yeye ndoa itavunjika na Samueli atakosekana, akijua kwamba nikileta matatizo, mimi nikizaa, mimi nikiwepo pale, Ana atakosa tamaa, Ana atakata tamaa, ataacha kusali. Na ndio maana usiache kuomba, usiache kuja kanisani, kwa sababu wameinuka. Wakati wanavyoinuka, na wewe ongeza moto, na wewe ongeza mapambano, na wewe ng'ang'ana kuendelea, ng'ang'ana kupambana, ng'ang'ana kusonga mbele. Katika kusonga mbele ipo baraka katikati ya mapambano, kuna ushindi katikati ya mapambano, kuna kupenya katikati ya mapambano. Unamwambia tu shetani, sikuogopi wewe, hautanitisha, hautaniogopesha, maana mimi siishi kwa bajeti yako, wala sio wewe uliyeniweka duniani. Ninaye jemedari Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye aliweka saa, yeye aliweka siku, yeye aliweka wakati wa mimi kuja duniani. Na Mungu akisema ndio, hayupo awezaye kusema hapana, hayupo wa kunizuia. Hakuna ugonjwa wa kukuangamiza wewe, hakuna shida wa kukuangamiza wewe, hakuna mlima wa kukushusha wewe. Nilijualo ndio hili, kila anayemwamini Mungu amepanda, ametoka mautini na kuingia uzimani, ametoka shimoni na kuingia kwenye baraka zake, ametoka kwenye mateso na kuingia kwenye mafanikio yake. Najua nina Mungu, na kama nina Mungu, katikati ya giza nene nuru ya Bwana itamulika tena. Katikati ya giza nene sauti ya Bwana itasikika tena. Biblia inasema usiogope, usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Amen. Hebu soma Isaya ile 40 mstari wa 10. Unaona anasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Tena ameanza akasema usiogope, ee Israeli uliye kama mdudu. Yaani unajiona wewe ni mdogo, unajiona wewe una uwezo, unajiuliza leo mimi nitapitia wapi? Leo mimi nitalala wapi? Leo mimi nitakula wapi? Leo kesho patakucha kweli? Nisikilize, Mungu tunayemtumikia ni zaidi ya yote. Mungu tunayemtumikia ni zaidi ya buldoza. Mungu tunayemtumikia ni zaidi ya kifaru. Mungu tunayemtumikia ni zaidi ya rais. Mungu tunayemtumikia anaweza yote yote. Amen. Hebu nisomee kwa Mungu.
Amen. Imeandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Taja andiko vizuri.
Isaya 40 na ule mstari wa 10.
Ehe.
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtwalia.
Ehe.
Tazameni, thawabu yake i pamoja naye.
Anasema usiogope. Nenda 41. Anasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Majeshi, majeshi, usifanye nini? Usiogope. Na ndio maana wewe unaposimama na Mungu, wewe unapomtumainia Mungu, wewe unapomwangalia Mungu, Mungu ni yule jana, leo na hata milele, hata kupungukia, hata kuacha, kwa jina la Yesu. Wa kuinuka wapo, wainukao wapo, na wanapoinuka, wanapotokea, wanapofanya mambo yao, huwa wanang'ang'ana.
Ndio maana ukisoma Isaya 41 ule mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona tena, wala wapiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako watakuwa nini? Si kitu. Vita walifanya wakufanya, walifanya, lakini anasema ufanye nini? Usiogope. Na ndio maana elewa hivi, unapoviona vita ujue kuna kitu kinakuja. Unapoyaona mapambano ujue kuna kitu kinakuja. Ukiona majambazi wanazunguka kwenye nyumba fulani au vibaka wanazunguka zunguka mahali, ujue kuna kitu wameona, au kuna kitu wamehisi, au kuna jambo liko humo ndani, wanajua kabisa wakiingia watapata. Hakuna mtu au jambazi au kibaka anayefanyaga bahati ya mambo ya kubahatisha. Ukimwona mwizi ananyemelea benki, ana mahesabu, anajua kuna kitu, anajua kuna fedha, anakuja kuna jambo nikiingia nitapata. Na ndio maana Biblia inasema shetani ni mwizi, ni mwizi. Na mwizi ninapomwona ananyemelea maisha yangu, ananyemelea ndoa yangu, ananyemelea biashara yangu, ananyemelea uzao wangu, ananyemelea kile nilicho nacho mimi. Ameona kitu, ameona kitu. Na ndio maana vita haiwezi kupigana bure. Unaposikia Ukraine na Urusi wanapigana, wewe unaweza ukasikia siasa, unaweza ukasikia maneno, lakini wao wawili wanajua wanachopigania. Sio bure, sio bure, kuna kitu. Na ndio maana uone hivi, hata huyo aliyeinuka sio bure, ameinuka, kuna kitu. Kuna kitu amekiona kwenye ndoa yako, kuna kitu amekiona kwenye uzao wako, kuna kitu amekiona kwenye biashara yako, kuna kitu amekiona kwenye maisha yako, na ndio maana anainuka leo. Usimwogope, nyosha mkono leo, mkamate, na utakapomshusha, utakapomwangamiza, utakapompasua vipande vipande, muujiza wako utaonekana. Muujiza wangu unaonekana pale nitakapomshusha. Na ndio maana usimwache, usinyamaze. Huu sio wakati wa kunyamaza, huu sio wakati wa kutulia. Huu ni wakati wa kwenda ng'ambo ya pili ya maisha yako. Huu ni wakati wa kwenda kwenye mafanikio. Huu ni wakati wa kwenda kwenye kupata. Huu ni wakati wa kupenya. Huu ni wakati wa kutoka kwenye dhiki nilionayo, kwenye magumu nilionayo. Ili nitoke, lazima nipambane na anayepambana na mimi, lazima nimwangamize aliyeinuka ili niweze kupata. Ilibidi Farao apigwe na atumbukizwe kwenye bahari ili maisha ya wana wa Israeli yakae na amani. Amen. Ilibidi yule Goliathi, mtu wa Gathi, jitu refu, pana, nene, zito, ilibidi lifyeke vichwa ili Daudi awe mfalme. Na nikasema leo huyo Goliathi aliyeinuka leo, upanga tunauweka shingoni, upanga tunauweka shingoni, na leo tunatenganisha kiwiliwili, leo tunaweka pembeni yeyote aliyeinuka kwenye familia yenu, yeyote aliyeinuka kwenye uzao wako, yeyote aliyeinuka kwenye maisha yako, yeyote aliyeinuka kwenye ajira yako, yeyote aliyeinuka kwenye biashara, yeyote aliyeinuka mahala popote, leo tumkamate na tumshushe kwa jina la Yesu. Elewa, shetani afanyagi bahati nasibu. Shetani anaenda kwa uhakika na anajua, na ndio maana kwa nini hajainuka jana? Kwa nini hajainuka kwa mwingine? Kwa nini hakuinuka kwa nyumba ya jirani? Kwa nini kwako? Kwa nini wengine kuolewa ni rahisi, lakini wewe inapofika wakati wa kuolewa familia inasambaratika, vurugu zinaanza, matatizo yanaanza. Kuna kitu hapo, kuna jambo hapo hawataki. Lakini nasema hivi, Mungu akisema ndio, hakuna wezaye kusema hapana. Mungu akisema ni sasa, Mungu akisema ni sasa, waunganike wachawi, waunganike waganga, hayupo wa kuzuia. Maana Mungu alimwambia Musa, akamwambia, kamwambie Farao, ni sasa, ni sasa wana wa Israeli watoke.
Kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa mchana, hajawahi kushindwa usiku, hajawahi kushindwa na wanadamu, hajawahi kushindwa na mamlaka za aina yoyote. Viumbe wengine wote walijaribiwa wakashindwa, ila Mungu wetu alipita katikati ya bahari ya Shamu. Yaani bahari ya Shamu yenyewe ilipomuona iligawanyika, ikamwacha apite. Mto Yordani ulikauka mbele ya Mungu wangu, ukamwacha apite wenyewe. Mlima Ogu, ule mlima Horeb ulitikisika ukatoa moshi. Mungu wangu alipokaribia, anasema yeye ni Mungu wa milimani na yeye ni Mungu wa mabondeni, yeye ni Mungu wa mtoni, yeye ni Mungu wa bahari, yeye ni Mungu wa mahali pakavu, yeye ni Mungu wa anga. Popote unapoenda, Mungu ndiye anayetawala. Mungu anatawala, na kupitia wewe watajua Mungu anatawala. Kupitia maisha yako watajua Mungu anatawala. Kupitia taarifa hii watajua hakuna Mungu kama wewe, maana aliyechukuliwa tunampiga mateka, tunamrudisha kwa damu ya Yesu. Tunamwambia ni saa urudi, unapenda hautaki, njoo kwa jina la Yesu, na anakuja kwa damu ya Yesu. Elewa hivi, tunayo mamlaka. Tukitumia mamlaka tulionayo hakuna cha kutuzuia. Na ndio maana Biblia imesema chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni, na chochote nitakachokifungua duniani kimefunguliwa na mbinguni. Na mimi sitatishika kwa jambo lolote. Mwambie shetani, unitishi, uniogopeshi. Hata hiki ulichokileta nitakipasua pasua. Kama ni cha kupasuka kitapasuka, kama ni cha kutafuna nitakitafuna, kama ni cha kukanyaga nitakikanyaga, kama ni cha kuteketeza nitakiteketeza. Ila nikuambialo ni hili, hata hili nitalishinda kwa jina la Yesu. Amen. Raha nilionayo Afrika, sisi sio kuku wa kisasa, sisi ni kuku wa kienyeji, kuku ambaye anajitafutia mwenyewe, kuku ambaye anajipambania mwenyewe. Na ndio maana korona iliwapiga makuku wa kisasa, makuku ya kienyeji yaliyozoea kukaa kwenye vumbi, yaliyozoea kupita kwenye mahala pakavu, yaliyopambana na mafua ya kila aina. Korona haiwezi kugusa, kwa sababu lenyewe maisha yake ni vita. Na ndio ukweli. Na ndio maana Mungu amekuweka Mwafrika. Kuwa Mwafrika ni dili sana. Kwa nini? Unavumilia mengi, umepitia mengi. Kuzaliwa kwako wenyewe ni vita, kuishi kwako wenyewe ni vita, kwenda shule yenyewe ni vita, kijijini kwenyewe ulikotoka ni mapambano kule mpaka ukifika mjini. Na ndio maana usivyogope vita. Wewe umezaliwa katikati ya vita na utaishi katikati ya vita, na mwisho wa siku utashinda vita hii kwa jina la Yesu. Mwambie nitashinda, nitashinda. Na bendera ya Bwana itapepea kwa jina la Yesu. Muda sio mrefu utasikia napita mtaani naimba bendera yake Yesu sasa ina. Kama kasikia tu waiuliza ni nini, waambie bendera ya Yesu inapepea. Kwa jirani kuna msiba, bendera ya Yesu inapepea. Mganga kahama, bendera ya Yesu inapepea. Aliyekuwa olewi sasa anasambaza kadi za harusi, maana ni saa ya Bwana kutenda kazi. Amen. Mwambie mbingu na inione ni bendera ya Yesu. Baada ya muda mfupi upo upepo utakaokuja. Upepo huu hautatumwa na wachawi, hautazuiliwa na wachawi, maana upepo huu ni upepo wa kisulisuli utakaotupwa na Bwana uje upeperushe mambo yangu yakae sawa, vitu vyangu vikae sawa, biashara yangu ikae sawa, kila walichokiharibu kitawekwa sawa kwa jina la Yesu. Nikutie hofu jioni ya leo, usiogope. Nikutie hofu jioni ya leo, yaani iondoe hofu kwenye maisha yako. Una Mungu mwenye uwezo, una Mungu mwenye mamlaka, una Mungu anayeweza kutenda, una Mungu anayesema maneno haya. Huyu ni Mungu wa Kikristo tu mwenye uwezo wa kusema maneno haya: mkono wangu sio mfupi hata ushinde kuokoa. Yaani ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Shinto hawezi kusema, Allah hawezi kusema, Mwambie kama hutaki kuondoka mwenyewe, Mungu wangu atakuondoa. Kama hutaki kung'oka mwenyewe, Mungu wangu atakung'oa. Kama hutaki kunipisha nipite mwenyewe, Mungu wangu atakuondoa na nitapita kwa jina la Yesu. Kama hutaki kukauka mwenyewe, Mungu wangu atakukausha. Na kama hutaki kugawanyika mwenyewe, Mungu wangu atakugawanya. Kwa sababu kama kuna mwana mahesabu, Mungu wangu anajua mahesabu yote. Anajua kuzidisha, anajua kutoa, anajua kugawanya, anajua mahesabu yote. Amen. Usiogope kwa sababu wameinuka, ila ukiona wanainuka ujue hivi amekaribia, amekaribia. Na we anza kushangilia, anza kufanya mazoezi, anza kurukaruka, maana amekaribia. Nani amekaribia? Samueli wangu amekaribia, ushindi wangu umekaribia, kucha kwangu kumekaribia, baraka zangu zimekaribia, kutoka kwenye lile gereza pamekaribia. Amen. Majeshi, majeshi. Unapoona panataka kupambazuka, giza huongezeka, vita huongezeka, mapambano yanaongezeka. Lakini mapambano haya yanayoongezeka yanaongezeka kwa sababu wanaogopa kuaibika. Lakini nasema safari hii lazima wataaibika kwa jina la Yesu. Huo mpango walioutengeneza, hiyo shida walioitengeneza, hiyo sumu walioipika watainywa wenyewe, hilo shimo waliolichimba watatumbukia wenyewe, huo mtego walioutega utawanasa wenyewe, utawanasa wenyewe. Na ndio maana mimi ni chanda cha Bwana, na mimi na nguvu za Mungu, na zile nguvu za Mungu zina macho, zina uwezo wa kuona mtego, zina uwezo wa kuona shimo, zina uwezo wa kuona matatizo yote na kujitoa. Na ndio maana mwambia kaa pembeni, Mungu wangu amekuja. Amen. Nikutie moyo tena jioni ya leo, Mungu wako amekuja. Yule Mungu uliyemsubiria, yule Mungu uliyemtafuta, yule Mungu uliyesema nataka nikuone, ni saa ya Mungu kuonekana kwenye maisha yako, ni saa ya Mungu kuonekana kwenye baraka zako. Ukitaka Mungu aonekane, kabla Mungu hajaonekana, lazima shetani aonekane. Au sio hivyo? Sawa eh? Mungu hawezi kuonekana kama shetani hajajiinua. Umenielewa? Na ndio maana tunamuita Mungu, Mungu ni mtu wa nini? Wa vita. Kama Mungu ni mtu wa vita, lazima vije vita ili mtu wa vita avae gwanda aingie kazini. Amen. Na Mungu anataka kuvaa gwanda jioni ya leo. Na atakapovaa, kila aliyekuzuia, kila aliyekupinga, kila aliyekufunga, leo atakatwakatwa, leo ataharibiwa, leo atapasuliwa vipande vipande, atakanyagwa vipande vipande, atateketezwa kwa jina la Yesu. Nilijualo ndio hili, ninaye Mungu anayeweza yote. Ninaye Mungu mwenye mamlaka, ninaye Mungu mwenye nguvu, ninaye Mungu mwenye uhakika, anayesema niite nami nitakuitikia. Hana shida, hana mashaka, hana wasiwasi, anasema tu wewe niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Leo peleka hoja zako mbele za Bwana. Peleka hoja zako mbele za Bwana. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Mwambie Mungu kile unachotaka. Mwambie Mungu, na kile utakachomwambia Mungu, yeye ni mwaminifu na kweli atafanya kwa jina la Yesu. Yeye anaweza yote. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa bidii. Leo una nafasi ya kutosha kuomba. Leo una muda wa kutosha. Piga, pasua, teketeza, wang'oe, waharibu, warudi kuzimu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo namkamata aliyeinuka kwenye maisha yangu, aliyeinuka kwenye uzao wangu, aliyeinuka kwenye biashara yangu, aliyeinuka kwenye afya yangu, Aliyeinuka kwenye kazi ya mikono yangu, aliyeinuka kwa wakati wangu, ameinuka kwenye saa yangu, kwenye zamu yangu, kwenye kipindi changu. Leo namkamata aliyeinuka wa maisha yangu. Anza kumkamata aliyeinuka huyo kwenye ndoa, aliyeinuka huyo kwenye afya, aliyeinuka kwenye maisha yako leo. Anza kumkamata, kamata, kamata, kamata. Leo ni kuwakamata kila aliyeinuka leo, kamata, kamata, wakamate wachawi walioinuka nyumbani kwako, wakamate waganga walioinuka kwenye ndoa yako, wakamate, wakamate. Wameungana, maana imeandikwa watakusanyana, wamekusanyana, wachawi wamekusanyana, waganga wamekusanyana, wasihiri wamekusanyana, watu wasiofaa wamekusanyana, wakainuka juu ya maisha yako. Wakumbuke wale majamaa, wale mawaziri, wale maamiri wakakusanyana, wakainuka kinyume cha Danieli, wakakusanyana, wakainuka kinyume cha Shadraka, Meshaki na Abednego. Na wewe leo wameinuka kinyume na wewe, wameinuka kinyume na wewe leo, washambulie katika jina la Yesu, washambulie kwa mamlaka ya moto wa Mungu aliye hai, washambulie kwa uwezo wa damu ya Kristo, washambulie kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Leo shambulia, leo shambulia kila walioinuka, walioinuka wachawi, walioinuka waganga, walioinuka mamlaka za giza, falme za giza, wakuu wa giza wameinuka, wasiofaa wameinuka, wameinuka wadada, wameinuka wamama, wameinuka watoto, wameinuka, wameinuka wanaume, wako walioinuka, wameinuka wachawi ili kushindana na wewe. Leo nikusanye lile jeshi la kichawi lililoinuka ili ukose, Naishusha kwa uweza wa damu ya kondoo, naikamata, nakamata hiyo roho, ameinua roho, iko roho imeinuka ndani ya familia, iko roho imeinuka katikati ya wapendwa, iko roho imeinuka leo, ikamate hiyo roho ya uzinzi, ikamate hiyo roho ya ubaya, ikamate hiyo roho ya kuzimu, ikamate hiyo roho ya kishetani, ikamate, kamata hiyo roho leo, naikamata yaliyoinuka, ameinuka huyo leo, kamata kilichoinuka, kilichoinuka kutokea kuzimu, kilichoinuka kutokea shimoni, kilichoinuka kutokea kwenye mamlaka ya giza, leo nakikamata, nakikamata, nikamate vilivyoinuka kwa majina yao, vilivyoinuka kwa maumbo yao, vilivyoinuka kwa uwezo wao, vilivyoinuka kwa mamlaka yao, leo navikamata katika jina lenye uweza wa damu ya kondoo. Ninavikamata vilivyoinuka kutokea kuzimu, ninavikamata vilivyoinuka kutokea angani, navikamata vilivyotumwa na wachawi, leo navishusha, leo vishushe, mwambie leo ninakushusha wewe uliyeinuka, maumivu yaliyoinuka, magonjwa ya siku yaliyoinuka, magonjwa ya wakati yaliyoinuka, magonjwa ya kila aina yaliyoinuka, leo yashushe, yashushe hayo magonjwa, yashuke, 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 yashuke kwa damu ya kondoo, shusha, shusha, yashuke, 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 shusha, shusha.
Shusha, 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 kwa jina la Yesu, shusha kwa damu ya Yesu, shusha kwa damu ya Yesu, hayo magonjwa, hayo mateso, shusha, shusha kwa jina la Yesu, nashusha kila mateso, kila balaa, kila laana, nashusha kwa moto wa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nashusha kwa damu ya Yesu, balaa zao, mateso yao, nashusha kwa jina la Yesu, nashusha kwa damu ya Yesu, nashusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, na nitaleta juu ya nyumba ya uharibifu wake kwa damu ya Yesu, kila uharibifu ulioleta, kila uharibifu uliopandwa na kuporomosha, uharibifu wa afya, uharibifu wa biashara, nashusha, nashusha, nashusha kwa damu ya Yesu, nashusha kwa damu ya Yesu, shusha, shusha, shusha kwa jina la Yesu, shusha, shusha kwa damu ya Yesu, shusha kwa jina la Yesu, mamlaka yao, uwezo kwa damu ya Yesu, ile mamlaka wanatumia, ile nguvu wanatumia, naishusha, naishusha, naishusha kwa damu ya Yesu, naishusha kwa damu ya Yesu, naishusha ile mamlaka anayetumia, naipasua, naishusha, naipiga, naishusha mamlaka, uweza anatumia, nashusha, shusha kwa damu ya Yesu, shusha, shusha kila biashara, kila afya, kila kazi, nashusha mamlaka yake, nashusha uwezo wake, ile nguvu, nashusha, nikipasua kwa damu ya Yesu, imeandikwa majina ya damu ya Mwana-Kondoo, na mwachia damu ya Yesu, achia, achia, achia damu ya Yesu, shusha, shusha, shusha.
Lazima kuachia, kuachia, kuachia. Mwambie niachie leo, acha mikono yangu, acha uwezo wangu, ni saa ya kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi kwenye maisha yako, tangaza ushindi kwenye ndoa yako, tangaza ushindi kwenye afya yako, tangaza ushindi kwenye kazi ya mikono yako, tangaza ushindi kile ulichokisubiria, yule Samueli uliyemsubiria, lile jambo ulilolisubiria, litangazie ushindi. Ni saa ya ushindi kwa damu ya kondoo. Na fungua ukurasa mpya, fungua ukurasa mpya wa amani na utulivu, fungua ukurasa mpya wa ushindi tena, fungua ukurasa mpya wa mafanikio tena, fungua ukurasa mpya wa kupata tena, fungua ukurasa mpya wa baraka kwa damu ya kondoo, fungua ukurasa mpya. Ni saa ya baraka mpya, ni saa ya mafanikio mpya, ni saa ya mimi kushinda kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu mpigie Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Rapo sapaka. Naomba ukae. Umeshinda. Umeshinda na umeshinda kwa nguvu. Umeshinda na umeshinda kwa mafanikio. Umeshinda na hayupo wa kuzuia kwa jina la Yesu. Ushindi tumeupata na ushindi umekuwa mkamilifu kwa jina la Yesu. Jambo la muhimu ni hili, tumeshinda na sisi ni washindi tena zaidi ya kushinda. Hana uwezo tena, hana nguvu tena, hana mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze